Mimi sipendi tabia yako. Kama hukutosheka na tonge, huwezi kutosheka na kujiramba hata siku moja. Wewe ni mtoto wa kike. Inatakikana ukae utulie. Ukipata mume unakaa unatulia na mume mmoja. Na unaweza ukamaliza viwanda unatafuta soda ilojaa, hutoipata. Sijui unanielewa vizuri?
Mama, sasa hivi bado mapema mimi kuolewa bwana. Ah. Naanza kukaa tena sijui na nini, mimi sasa nikasuke, baadaye nitoke niende zangu kwenye kigoma cha Uruguay na shughuli huko na vijora sina vidude gani.
Na kwanza ngoja. Kisha
Haya mimi mume namwezea wapi?
yani hunielewi.
Ah.
Hunielewi na hunielewi kabisa. Hii ni Bagamoyo. Hii ni nini? Ni Bagamoyo. Ukila ngisi utaimisi. Ukila kaa Bagamoyo unakaa. Ukila pweza hutoyaweza ya hapa Bagamoyo. Nisikize mimi mamako. Acha umalaya. Acha umalaya mwanangu, wewe umezidi. Wewe mwanamke gani? Mwanamke gani wewe? Ah, mimi nimechoka, nimechoka na tabia yako. Na ujue kabisa mwisho wa maji ni matope. Utakapoishia kuna maradhi, kuna magonjwa.
Mimi nitaacha lakini bado kwanza, bado mdogo mimi.
Bado mdogo nini sasa? Haya mavazi sio, unaona mamako nimejistiri. Mimi mamako hata siku moja. Ushaona kucha yangu? Ushaona kucha mimi? Ushaona kucha?
Lakini mama wewe mtu mzima tofauti na mimi msichana ujue.
Ah.
Kwa kama msichana lazima kuna nguo nivae. Hata mtu akiniangalia anasema yeye yule msichana kabisa.
Maskini mwanangu.
Yeah. Hela ile. Hela mama wewe mwenyewe uone ile hela.
Hela.
Mimi
Ah, mwache na pesa yake.
naenda kuongea naye bwana, mbona mama wewe hivyo lakini mkanya mbele ya hela tunakanyana vipi?
Sasa unataka kumkanya? Mwanangu, unaifuata?
Mimi naenda kumwambia, naongea naye.
Hebu kaa, hebu subiri. Hebu subiri, subiri.
Ah ah.
Subiri, subiri.
Unaenda naye.
Subiri, subiri.
Weka. Simama kidogo.
Mwanangu, mwanangu, mwanangu subiri.
Yaani
Shikamoo.
Marahaba, ujambo? Hebu simama pale.
Vipi?
Ah, ngoja. Simama hapo, ngoja niongee naye.
na wewe.
Ngoja niongee naye. Mimi nakujua. Nakujua kabisa kesi yako asubuhi. Si umekuja umefumaniwa, mimi nimetoka kupigwa. Wewe kaa pale, mimi nizungumze naye, alafu unajua simama pale. Hebu simama pale mimi nizungumze naye.
Okay, naam mama.
Sawa. Kwa sababu ule mwanangu mimi namjua mwenyewe.
Ndio.
Umenielewa? Ndio nimekuja sasa nikuambie kilicho moyoni.
Sijakuelewa lakini naona maelezo yanakuwa mengi sana mamangu.
Maelezo mengi mimi nataka kukusaidia.
Yaani kunisaidia kivipi? Sijakuelewa. Sasa umenisimamisha, nimekusikiliza mamangu, nimeitikia wito, sijakudharau.
Nashukuru kwa hilo.
Okay, sawa.
Pesa, pesa. Yaani hela.
Bwana mama, shukrani sana, yani kwa sababu siku yani akili yangu yote basi nikajua umeniitia nini? Kumbe bwana shukrani sana mamangu.
Si tunapita pale basi mwanangu nakwambia jicho limemtoka ametaharuki nakwambia, kumbe kaona shilingi 10,000.
Shukrani sana bwana. Unajua ni watu wa pekee sana ambao wameweza kunifanyia kitu kama hichi hapa. Shukrani sana. Basi mbona naomba niende mamangu.
Basi ngoja subiri, subiri basi.
Haya.
Mbona una haraka sana? Wewe tulia. Sikiza. Hili sasa nataka nikumalizie kabisa. Ngoja nikwambie. Kwanza mwanangu, hongera.
Asante sana. Asante.
Hongera sana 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 sana.
Asante.
Na kisha mi wacha tu nisiende huko, nisizunguke, nisipige kona, wacha tu nikwambie wazi. Mi mwanangu, yani nilivyokuona mwanangu alivyoniambia 10,000 ile, mimi hata 10,000 sikuiona, nimekuona wewe. Yani nimefeel. Yani nimefeel.
Bwana samahani mamangu, lakini kwa haya nitakayoongea kwa sababu nakuomba samahani kwanza, naomba unisikilize, naomba unisikilize.
Yani na mimi samahani. Basi na mimi ngoja nimalize.
Nisikilize. Nakuheshimu, nakuomba nisikilize basi mamangu.
Basi na kweli nimefeel love.
Nakuheshimu, pengine hunijui, sikufahamu. Tumeonana siku ya leo, lakini umeonana mimi siku ya kwanza. Isitoshe kwanza umri wako, sio nielewa, alafu kuniambia maneno kama hayo hapo ni kama sijui una sijui unanionaje.
Kwani basi nipatie dakika na mimi nipate kuongea.
Na ndo kwanza yani nilikuwa nasikia kwa watu kwamba kuna wamama wa hovyo. Basi wewe ndo mmoja wapo.
Sasa sikiza, wewe ngoja, wewe mtoto huna heshima na huna adabu.
Mama!
Sasa kuna heshima nani?
Wewe subiri, wewe huna adabu. Umenielewa vizuri, huna adabu. Mimi hapa nimekuita.
Sasa unatongozaje?
Nilicho Mimi nikutongoza, wewe ndio unaniambia mama, mimi nakupenda.
Mbona unatongozaje?
Mimi wewe ni mtoto kwangu. Kuwa na adabu, mimi ni mamako.
Mimi
Mwana, mimi ni mama.
Mama, shida nini?
Hebu sikiza, mimi nimemwambia sinamuonyesha hiyo hela.
nimekutongoza wewe? Wewe unakuwa unanitongoza mimi jamani?
Jamani mama, kwani hapa kuna tatizo liko wapi?
Wewe kwa nini unanitongoza?
Sikia samahani dadangu.
Ehe.
Huyu mama yako kaja hapa. Sasa naelewa baadaye kuachana naye. Anakuja anaanza kuniambia maswali sio ananitaka, sisi ndo siku ya kwanza kaniona, si kanifeel.
Jamani, mama jamani.
Mama, usi mama wewe.
Mimi nikutake wewe. Wewe yai kwangu.
Wewe mpumbavu nini?
Mambo mengine mbona mnapenda kuwa nani lakini mama naye kwa nini lakini?
Ngoja, mamako ni chizi au yuko sawa kweli?
Basi kakangu.
Hivi kweli uko sawa kweli mamangu wewe?
Mama basi tufanye ameisha.
Hebu twende nyumbani, twende
Ah,
Ngoja, uko sawa kweli wewe?
nyumbani.
si basi mama niongee naye.
Wewe una akili timamu? Wewe una akili timamu?
Wewe ndo una
Basi
Wewe una ngoja
akili sasa. Wewe ndo una
basi basi basi
eti unaniambia ingia
akili.
basi mama.
Simba, mimi niingie Simba, mimi Yanga damu, Simba ni ondoka, hebu twende nyumbani, twende nyumbani.
Kwani mama
Wewe kuwa na adabu na mwanangu.
bwana basi.
Kuwa na heshima wewe. Eh?
Mama basi bwana.
Yaani mtoto hana heshima, ananitongoza mimi yule mtoto kweli?
Ah, subiri.
Ha!
Subiri. Kwa hiyo unataka uniambie mama subiri, maana anachokiongea yule kijana akasema wewe ndio ulikuwa unamtongoza.
Eh.
Ndio maana kuniambia mimi nikae pembeni kumbe uje kumtongoza wewe, si ndio hivyo?
Sikiza mwanangu, yani kaniambia mimi mama.
Hamna cha kusikiliza, unaonekana mkaka watu mstaarabu, mama wewe mkorofi.
Mstaarabu gani ananiambia mama?
Wewe yule umemtongoza baada ya kuona mimi si nitafaidi zile.
Mimi ni mtongoza yule, mimi ni mtongoza yule kaniambia mimi, wewe usinichezee pumbavu wewe.
Umemtongoza ndio, umemtongoza.